Cha tatu, na cha kwanza ni Mungu. Unaweza ukawa na hela na kesho ukadondoka. Hata unaweza ukapewa hela leo, kesho ukadondoka na hela ziko pale, huna namna, unadaiwa. Ninazo hizo kesi zimekuja ofisini kwangu, katibu. Kuna mtu alipewa mkopo, kapata ajali na unamwona kabisa kavunjika mguu, mguu umekatwa na kupata matatizo makubwa. Sasa wanaodai wanauliza, sasa tunafanyaje sasa yani? Lakini unaona kabisa mazingira, mtu amepata ajali. Kwa hiyo mnatafuta namna ya kumwombea ili mkopo urekebishike kidogo, usogezwe mbele. Kwa hiyo nasema cha kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu unaweza kuwa na wazo zuri sana la biashara na bado biashara yako ikafa. Sio kila mtu ambaye biashara yake inaenda vibaya ni kwamba hakuwa na mipango. Kuna mtu anapanga vizuri kwenye karatasi, lakini fedha ikiingia, biashara aliyoipanga, matatizo yanatokea. Kuna watu tumewakopesha wengi pale mashine tatu, lakini moto umeunguza kila kitu. Sasa mpango alikuwa nao mzuri na bidhaa imeshushwa pale, na siku imeshushwa bidhaa moto umewaka. Kuna mama alikuja pale, moto umewaka, mtaji karibia 800,000 900,000 umeenda. Sasa hilo liko nje ya uwezo wa kibinadamu, kwamba nilikuwa na mpango mzuri, lakini sasa ndio mambo yote yameungua pale. Wapo tuna watu tu hapa mkopo hapa garden, moto umewaka, hamna kitu, zero kabisa. Kwa hiyo mnakaa mnapanga, mnaona namna ya kusogeza mikopo mbele, lakini bado deni linabaki pale pale. Kwa hiyo nasema cha kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele. Cha pili ni kuwa na nia na kubadilika kifikra. Unajua, ukiwaza kimaskini hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kila kitu utakuwa unalalamika, kila kitu wewe unaona tu ni kwamba mimi nimezaliwa tu bana, mambo tu hamna bana, sisi ni maskini. Ukishakuwa na fikra za kulalamika na kusikitika, huwezi kufanikiwa. Ndio maana kwa wale Wakristo wanajua kwenye maandiko matakatifu ya Biblia neno usiogope limeandikwa zaidi ya mara 300 na kitu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia usiogope, kwa sababu hiyo ni mbinu ya shetani kukufanya wewe ubaki kwenye hofu. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema uwe jasiri na kujiamini, kwa maana ukijiamini tayari kuna vita ndani yako umeishinda. Namba tatu, lazima uwe na mpango kwamba bwana, mpango mimi hela ikiingia itaenda hivi, itaenda hivi, itaenda hivi, na nikimaliza itakwenda hivi, na nikipata nitakwenda hivi. Ndio maana unaona wenzetu Wachaga ni wazuri sana. Sio kama kuna Mchaga huko atatuambia. Mchaga anaenda sehemu ambayo ye wala hawajui watu, anaanza na kaduka kadogo, lakini kwa sababu ana nia na amedhamiria, baada ya miaka 2 utashangaa na kaduka kingine, baada ya miaka 5 nasikia utajiri bwana, alikujaga hapa na ameanza na kaduka. Kwa nini? Kwa sababu wana ile nia ya kupambana. Kwa hiyo tukiendekeza ile kwamba mimi ni mnyonge, mimi unajua nimezaliwa, hapana. Unaweza ukazaliwa kwenye hali ya umaskini kabisa, hilo sio kosa lako, lakini unapokufa hilo ni kosa lako. Yaani unakufa huna kitu kabisa, hilo sasa ni kosa lako. Kuzaliwa kwenye umaskini sio kosa lako, inawezekana wazazi walipitia kipindi kigumu, lakini kufa kwenye umaskini sasa hilo ni kosa lako, kwa sababu umaskini sio kukosa mali, umaskini ni kukosa maarifa. Ndio maana tuna watu wengi wamekaa hapa, tuna maeneo mengi sana katibu huko, tuna maeneo mazuri sana Bwana Musa huko ya mashamba ya nini. Mtu anatoka Kenya kwa sababu hakuna ardhi nyingi, anakuja hapa anaanza kilimo kidogo kidogo, anaajiri wa Tanzania kama vibarua, na alikuja hana kitu. Lakini tuna ardhi hapa hapa, tuna maeneo yako hapa hapa, lakini tunakuja kuajiriwa kama vibarua sasa sisi. Kwa hiyo maskini sio kukosa mali, ila ni kukosa maarifa. Ndio maana darasa hili naamini litawaongezea ujuzi na maarifa, ili mkitoka hapa sasa mkatumia yale maarifa, na usikubali kubaki pale pale kwamba umefanikiwa ka biashara kale kadogo basi kanaingiza 200,000 kwa mwezi, 100,000, unasema maisha nimeyapatia. Hapana, kuna ngazi inayofuata, kuna ngazi. Ndio maana hata benki kuna mikopo ya riba 7%, wakishakuona una ubavu wanakupeleka kwa 18%. Sasa huko nataka milioni 500, mnaongea bwana, milioni 500 ninaomba mnipe miezi 6 nijipange kibiashara, Halafu hii nyingine ni gawanye, nitalipa ndani ya miaka mitatu minne, nalipa kidogo kidogo. Lakini umeshafanya mahesabu yako kwamba mimi ninachoingiza nitalipa benki na fedha nitabaki nao. Ndio tunatamani kuona hapa kwamba mkitoka kwenye ngazi moja muende ngazi inayofuata mpaka tuwe na mamilionea. Na mimi naona mamilionea wote hapa, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mjiamini. Hakuna swala la umri, hakuna swala la uzee, hakuna swala la ujana. Ni swala la fikra, ni swala la kumwamini Mungu na ni swala la kupambana. Ndio maana maandiko yanasema ombeni mtapewa, tafuteni mta, bisheni mta. Na Mungu anasema lazima uombe upewe baraka. Ni lazima utafute, ufikirie unataka ufanye nini. Ukishajua unataka ukifanya, lazima ubishe ili ufunguliwe. Yaani huwezi kukaa hapo tu unaomba sasa unataka, lazima uombe alafu sasa ukafanye, alafu Mungu akubariki kwenye hiyo kazi unaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, na mimi nimekuja kwa sababu tuna mkakati wa kuhakikisha Watanzania wanyanyuke kiuchumi. Kila fursa iliyopo ni kupambana nayo. Yaani mimi milango yangu ofisini iko wazi. Useme bwana, mimi nimeomba miaka miwili sijapata hizi fedha za halmashauri. Useme sasa hii sio sawa bwana. Afisa maendeleo njoo bwana, mbona huyu amekaa muda mrefu? Hapana. Unaona? Lakini hatuwezi kupata wote kwa wakati mmoja, kwa sababu ukitenga kwa mfano milioni 700 huwezi ukawapa manispaa nzima. Kuna watakaopata, kuna watakaosubiri, kuna wafuata zamu nyingine. Kwa hiyo mimi niwatie moyo. Nimefurahi, nimesikia kuna mafunzo mbalimbali ya ufugaji, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nyuki, utengenezaji wa madawa ya mimea, uwezeshaji wa vikundi. Lakini kubwa ni namna ya kuona fursa zinazokuzunguka. Yaani tofauti ya mtu mwenye fikra ya kimaskini na ya kitajiri. Mwenye fikra ya kimaskini akifika sehemu kuna shida, atalalamika mwezi mzima, hapa serikali imefanya hivi, hapa jirani yangu, yani analalamika tu. Mwenye fikra ya kitajiri atasema hapa watu wanalalamika sana, hakuna maji, hapa hakuna kitu fulani, hebu ngoja nitafute mtu nifanye naye hiki hiki watu wakipate. Kwa tayari ile tatizo ni fursa kibiashara. Lakini mwenye fikra ya kimaskini atalalamika tu muda wote, atalalamika, atasema jamani, kwa nini mtu hapa afungui duka? Yaani yeye atalalamika tu. Lakini mwingine ananyamaza, lakini anaona kuna fursa, ngoja ile fursa ifanyaje? Haifanyie kazi. Kwa hiyo mimi naamini wote hapa mna fikra za kitajiri. Angalia fursa zilizokuzunguka. Ukiona kuna fursa ambayo unaweza kuifanya, unaanza kuitengenezea mazingira. Kwa hiyo mimi nafurahi wanakuja watu wengi ofisini, anasema bwana mheshimiwa, nimeona kuna kitu hiki, nifanyaje? Naambia kwenye issue hiyo, sawa. Hapo basi jaribu hiki. Hapa kuna wazo hili, basi ngoja tukuunganishe na huyu hapa. Huyu anatafuta wateja, wewe una namna ya kufikia wateja ingawa huna hata shilingi. Huyu atakupa mtaji, utafanya na utafanikiwa. Kwa hiyo kuwa na mawazo mazuri ya kibiashara ni muhimu kuliko kuwa na fedha. Kwa sababu unaweza kuwa na fedha afu sio na wazo, ile fedha itaisha. Ukiwa na wazo, maana yake wenye fedha pia watakuletea fedha. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, niwaambie chochote kinawezekana. Si ndio jamani eh? Maandiko yanasema chochote kinawezekana kwa yule aaminie. Kweli kuna watu kumbe wanasali hapa. Hongereni, jipigieni makofi jamani. Chochote kinawezekana kwa yule ukiamini ndo njia ya kwanza ya kushinda. Hata Mwenyezi Mungu anasema asiye na imani kwake hamna kitu. Ni lazima uamini kwamba Mungu yupo na kama tunamuomba ili Mungu afanye. Kama uamini kama Mungu yupo, hamna utakachopata. Utaomba kwa sababu una imani, hakuna kitakachokuwepo. Kwa cha kwanza lazima uanze na imani. Cha pili, badilika fikra. Cha tatu, pambana. Hakuna namna zaidi ya kupambana. Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Ninafurahi madarasa kama haya yanafanya watu mnabadilishana mawazo, Na wala msiwe na hofu na choyo, muongoze kwa upendo. Unabadilishana namba, unauliza ulifanikiwa vipi, wewe imekuwaje. Inawezekana biashara ikawa hiyo hiyo, lakini ukachagua pande tofauti tu. Sema wewe unafanya kule umefanikiwa, mimi sasa naenda Gangilonga pale kukabia kwa mkuu wa wilaya pale hamna hiki. Wewe njoo, imradi usije getini kwangu tu, lakini wewe njoo, wewe njoo. Kwa hiyo mambo yako mengi. Angalia jicho la kutafuta fursa, usiangalie kwa jicho la kulalamika na kusikitika. Tafuta fursa, fursa ziko nyingi. Lakini naamini wote hapa ni watu ambao mna nia, ndio maana mko hapa. Ndio maana mko hapa. Bwana mkubwa anawashibisha biskuti hapa. Kwa hiyo sasa ndio hivyo katibu. Watu wana nia kwa sababu wana nia ya kupata ile elimu. Niwashukuru sana katibu, mmeandaa vizuri na jambo la muhimu sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Nifikishie ujumbe kwa mbunge, mwambie mheshimiwa mbunge ili jambo zuri, asiishie hapa, awafikie wengi zaidi. Awafikie wengi zaidi. Mwisho wa siku riziki anapanga Mwenyezi Mungu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia kitafanikiwa. Ukiona hichi hakifanikiwe, jaribu hiki, jaribu hiki, wewe usikate tamaa. Unaweza ukajaribu 20, viwili vikafanikiwa, ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amekupangia, mambo yanaenda huko. Usikate tamaa. Wanasema imani bado unapumua, unaweza kufanikisha. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa, pambaneni. Hakuna cha uzee, hakuna cha kijana sana, yoyote anaweza kufanikiwa. Ndugu zangu, mimi nisiwachoshe. Kuna mambo mengi hapa. Tumetoka kukabidhi mwenge kwa Dodoma. Hata nimesimama hivi miguu inauma, maana nimekimbia katibu siku 3 mfululizo na mwenge. Lakini hapa tena tuna siku ya maziwa duniani, wiki ya maziwa duniani. Niko na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimemuomba nikimbie mara moja kwa umuhimu wa wajasiriamali. Nikasema naomba hije angalau nifungue darasa mimi nirudi kule. Lakini nikasema itakuwa sio sahihi nisipoambia mambo ambayo ndani yangu na moyo wangu ninayaamini na nina uhakika yanafanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu abariki sana. Kubwa kuliko yote, tupendane, tumtangulize Mungu mbele. Sio kila mmoja ameandikiwa kuwa tajiri, na wala utajiri sio kitu cha muhimu sana mbinguni. Utajiri ni vitu vya kawaida kabisa, ila upendo wa Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo tumeona kuna tabia sasa hivi mtu mpaka anatoa kafara watoto wake. Yaani utajiri kwa namna yote. Utajiri ni kitu cha kawaida sana. Kisitufanye tukafika mahala ya unajua sasa hivi kwa sababu ya mitandao ya kijamii vijana wanataka mambo chap chap ili naye aonyeshe ana gari, aonyeshe ana hiki. Ndio maana watoto wa kike wako tayari kufanya chochote ili kwenye mtandao wa jamii aonyeshe na mimi nimetoboa. Sasa hiyo inawafanya ni mtego wa shetani wa kuingia kwenye dhambi za kila aina, kwamba sasa kwa sababu mimi nionekane kwenye mtandao wa jamii, nina simu mpya, nina gari jipya, basi nitafanya chochote kile. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, alafu pili tupendane. Tupendane. Ukiwa na upendo na amani, mambo yanakuja tu. Ukiyatafuta kwa nguvu sana kwa namna yoyote, mwisho wake ni mbaya. Utafanikiwa kwa kipindi kifupi sana, lakini mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo ninawaombea wote, Mwenyezi Mungu awape afya njema, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwapa mawazo ya biashara, lakini muwe wabunifu pia. Sio lazima kuigana igana kila kitu. Huyu anatengeneza biskuti za nani na mimi hizo hizo. Wewe unaweza ukasema sasa mimi biskuti zangu zitakuwa hazina sukari, nitazijaribisha na asali ili watu wenye kisukari waweze kula na nini. Yaani lazima muwe wabunifu. Mkifundishwa haya mambo yasiishie hapa. Wewe unaenda unajiongeza. Tusitaki kila kitu kuigana. Sasa fulani kafanikiwa hiki na mimi hivyo hivyo. Fulani. Wabunifu ndio wanaofanikiwa zaidi, kwa sababu ukipata soko lako ni soko lako mwenyewe. Mpaka mwenzako aje afike kule, wewe umeshapiga hatua mbali zaidi. Kwa hiyo tuzidi kuwa wabunifu. Tusiogope, tujiamini. Wengi wanakuwa waoga. Sasa mimi nitaweza hicho? No, no, no. Unaweza. Waliofanikiwa ni watu kama wewe, walianza kwenye hali ya chini kuliko wewe, lakini wamefanikiwa kwa sababu walijiamini,